Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu asema katika kitabu chake tukufu katika suratu Ali Imran, inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alalamin. Mwenyezi Mungu aliwachagua na kumchagua Adam, kadhalika akamchagua Nuh, kadhalika akachagua familia ya Ibrahim, kadhalika akaichagua familia ya Imran juu ya walimwengu wote. Na katika kipindi hichi tutaangalia jinsi Mwenyezi Mungu alivyomchagua Nabillahi Nuh alayhi salam. Nabillahi Nuh alipewa umri ya zaidi ya miaka 1000. Akalingania watu wake katika dini ya haki kwa zaidi ya miaka 950. Aliwalingania waache kuabudu masanamu na wamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Baada ya kuwalingania kwa muda mrefu, basi wao wakawa ni wenye kumpinga na kupiga vita na kumuudhi, bali ikafika daraja wakawa ni mwenye kumkejeli. Mwenyezi Mungu akamchagua Nabillahi Nuh yeye awe ndo mwenye kubakia juu ya ardhi yake, na wengine wote waliomkufuru wapate kuangamia. Akamwamrisha Nabillahi Nuh ajenge jahazi, na pindi alipokuwa akijenga jahazi walikuja wale ambao wasiomwamini Mwenyezi Mungu kumkejeli na kumfanyia istihzai na kumwambia, vipi utajenga jahazi katika ardhi iliyokuwa kavu ili hali bahari iko mbali? Akawaambia kwamba Mwenyezi Mungu ameniamrisha kufanya tendo hili na mtakuja kujua ukweli wa mambo pindi Mwenyezi Mungu atakapoamrisha mvua kunyesha. Haikuchukua muda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Nabillahi Nuh aingie katika jahazi na abebe kila mnyama sampuli mbili, wa kike na wa kiume. Baada ya kufanya hivyo, Nabillahi Nuh alayhi salam akawaamrisha waumini pamoja na familia yake waingie katika jahazi. Waumini wakaingia na familia yake wakaingia, isipokuwa mwanawe mmoja aliyekataa, akawa ni mwenye kusema mimi sina haja kuingia katika jahazi. Akamwambia, mwanangu, mvua itanyesha na amri ya Mwenyezi Mungu itakuja na mtakuwa ni wenye kuzama na mtakuwa ni mwenye kuaga na kufa. Akasema, mimi nitasimama juu ya jabali na itakuwa ni yenye kunilinda kutokana na mvua. Wapendwa watazamaji, hapo Nabillahi Nuh alayhi salam akashindwa kumrai mwanawe apande katika jahazi, na amri ya Mwenyezi Mungu ikaja na mvua ikanyesha na maji ikawa ni nyingi mpaka ikawa juu ya milima. Mwenyezi Mungu akamchagua Nabillahi Nuh, akajalia kwamba wanadamu wote watakaokuja baada ya Nabillahi Nuh watakuwa ni katika vizazi vyake peke yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu alimchagua Nabillahi Nuh na akamtanguliza juu ya wengine, na sisi sote kama tulivyokuwa wana wa Adam, kadhalika sisi ni wana wa Nuh alayhi salam. Ungana nami katika kipindi kinachokuja ujue jinsi Mwenyezi Mungu alivyoichagua familia ya Ibrahim.